Kama nilivyokuambia kwamba kuna washiriki ambao wamejitokeza siku ya leo kuja kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu BSS anakuambia kwamba kipaji chako ndo mtaji wako, na kama unavyoona kuna mshiriki nimekutana naye hapa bwana, anavyoonekana tu uvaji wake ametoka moja kwa moja Chuga, amefunga safari kuja kuonyesha kwamba ana kipaji. Brother, mambo?
Yecho ikatoksi naelewani inakuwa ni yedede yani.
Uko good?
Yani ni fulu kinyama ina kweli hata kinyama.
Tunaona umefunga safari kutoka Chuga mpaka Dar es Salaam.
Yani nimesororoa mokomoko baingoko yani moko mchongoko baingondi yani mpaka hapa fadi ya dwasi yani.
Leo unaenda kuonyesha nini majaji?
Yani hapa yenyewe unajua ni marapu ya Chuga. Yani nimekuja kushika kipaza na kaza nazidi kufanya siwezi kuanya ni hasi na chanya ni kama kijana ni chalia ara ni mbichi na mbivu kijana chovivu usiwe na wivu la kuku la supu la bata lina natanata yani krinkichika cha chuchu yani ni yede.
Si ndio?
Ikatoksi yani kinyama yani.
Sasa mbona tu hii kofia kama vile ishapigwa marufuku. Unadhani kule kwa majaji ukiingia watu kuzingua?
Yani hapo yenyewe ni uhakika maana Chuga yani haikatai kitu yoyote, si unajua ikatai ikatoksi yani fasi fox dwasi yani ni uhakika kinyama la mama. Yani kila umeona kama hii ni aje hapa. Yani ni respect, yani ukisema ni sivae au siruhusu inakuwa nini uzalilishaji, inakuwa ni fedhea yani Chugani yani inakuwa ni mbaya.
Ni mbaya. Na hilo buti hapo mwanetu shilingi ngapi hapo chini?
Hii hapa bana ni 600,000 666,600 Tanzania ni shillings oh she hii you know what it is.
Cheni?
Hii cheni hapa ni 2,202,000 tu yani. Si unajua sio bei ghali sana.
Sio begi ya shati
Hili shati hapa yenyewe kama unavyojionea ni 56,600 na 66,000.
66,000 na ili begi hapa hivi.
Hili begi hapa si unajua ni kwa sababu kubebea ndi magomba, mashada, mabanki, manini, mazigidizaga. Kwa hiyo nimenunua milioni 10 tu.
Umenunua milioni 10. Na humu ndani kuna mazaga.
Milioni 10. Yaani huko kuna mazaga makila zegde yani mafiadi adede hadi makila yani suna nyunyu lakini yenyewe kwenye mazignyo.
Pamoja tukatisha, si ndio? Kwa Madam Rita leo ndakuua.
Uhakika baridi hapa yenyewe kuna mazingira nataka niangalie inakuwa ni nini alafu yeye inakuwa ni baridi. Sema kama vipi hapo yenyewe unaweza kuniungia hata buku mbili maana pia nina nenge kinyama nataka hata niairishe niondoke yani.
Usiondoke mwetu, enda kwa Madam Rita atakupa. Sisi tulikuwa tunaendelea kutembea kutafuta washiriki ambao wamejitokeza msimu wa 14 kuja kushiriki Bongo Star Search, ambapo nakwambia kipaji chako ndo mtaji wako.
Baridi haina
Kuna brother nimemwona hapa nyuma, ukimwangalia kama vile kuna mwanamke kamkumbatia, lakini ni mdoli. Ngoja tumuulize kwanza, ubunifu alotumia kufanya hivi ametumia kiasi gani cha fedha? Brother, mambo?
Poa poa, niko poa.
Uko poa? Wanakuita nani?
Amazing Masai aka Fundi Begi.
Ni begi.
Yeah,
Mara yako ya kwanza kushiriki BSS?
ni malango ya pili.
Mara yako ya pili.
Yeah.
Okay, kuna ubunifu tunaotumia hapa kama vile mwanamke kakukumbatia lakini mbele una kikapu. Hapo umetumia kiasi gani cha fedha?
Nimetumia kama kiasi cha 150,000. Hapa uhalisia huko hivi. Yaani huyu kanibeba mimi kwenye kikapu.
Okay.
Yani uhalisia ndo upo hivyo. Kwa mtu anayeangalia uhalisia huo ndo unaoonekana kwamba huyu kanibeba mimi kwenye kikapu.
Sasa tunataka utuonyeshe kipaji chako kidogo kabla ya kwenda kwa majaji ambacho umejiandaa leo kwenda kule kwa majaji kuonyesha.
Aha. Kuna wimbo unaitwa Ushamba. Uhu ni ushamba, uhu ni ushamba, uhu ni ushamba, uhu ni ushamba, kitambaa cha sofa kashona suti. Uhu ni ushamba, kuku wa kwake anatumia manati. Uhu ni ushamba, mtoto wa kiume kuvaa vikuku. Uhu ni ushamba, kupika makande kwenye sikuku. Uhu ni ushamba, inakuja hiyo, ati inakuja hiyo baba la baba, inakuja hiyo, ati inakuja hiyo mama la mama, inakuja hiyo, ati inakuja hiyo baba la baba, inakuja hiyo, ati inakuja hiyo.
Wewe mwenyewe umeua, si ndio?
Uhakika
Uhakika kabisa kule kwa majaji unaenda kuua.
anaenda kuua.
Wapo mwenetu dua, si ndio?
Ya
Okay, hamna noma.
pamoja.
Bwana mwenetu katisha sana, anakuambia huo ni ushamba. Na kama unavyoona hiyo ndo ubunifu.